Unafahamu kwamba mwezi huu kidogo kuna vijiratiba vyetu vya maisha ya kawaida inabidi vibadilike kidogo.
Mm.
Hatuwezi kuishi kama kawaida tunavyokuwa tunaishi, si ndio? Especially inapokuja kwenye upande wa kufanya ibada, ibada mwezi huu inabidi iongezeke sana, sijui unaelewa eh?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Swala za usiku kwa sana, dhikri kwa sana, vitu kama hivyo.
Nakwambia.
So kwa upande wa Lulu Diva ambaye ni msanii wa Bongo Flava lakini pia mwigizaji kwenye Bongo Movie, ana kipi cha kutujuza?
Mm. Mm.
Yes, mambo vipi? Naitwa Lulu Diva. Kwenye kipindi kama hiki cha Ramadhani, binafsi yangu mi napenda kufanya ibada, japokuwa sio Ramadhani tu nafanya ibada, nafanya ibada hata siku ambazo si Ramadhani, lakini kwa kipindi hiki kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huwa nafanya ibada mara tatu, mara nne, mara tano zaidi ambayo nilikuwa nafanya siku zote. Nikimaanisha kutokana kwamba kuna fungu la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hiyo kila fungu kuna lile la kuomba msamaha, kuna lile la kutoa sadaka, kuna lile la yani kuna kila fungu lina namna yake. Kwa hiyo niko makini sana na hivyo, lakini pia kutoa sadaka sasa hivi ndio kipindi ambacho niko karibu sana na familia, kwa sababu imezoeleka labda kama binafsi yangu, utaratibu wangu labda nikitoka kazini narudi niko late, nitakula tu mwenyewe hivyo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, familia tunaungana kwa pamoja, tunafutari pamoja, kwa hiyo napata moment na familia yangu pia at the same time, lakini pia kumwombea marehemu mama yangu kwa dua na kumfanyia dua sana na kumtolea sadaka kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuniweka hai na kwa kuniendelea kunipatia kibali cha kuendelea kufanya haya ambayo ninayafanya kwenye sanaa yangu, kwenye maisha yangu binafsi, lakini kwa watu wengine pia ambao wananitegemea. Kwa hiyo huu ndio mwezi mkubwa ambao ninaufanya kutubu, kuomba toba, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuwaombea wazee wangu waliotangulia mbele ya haki, wajaliwe kauli thabiti na Mungu awafanyie wepesi huko ambako wametangulia mbele ya haki yao.
Amin.
Okay.
Yes, so huyo ni kwa upande wake. Kila mmoja anakuwa na timetable yake.
Mm. Na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Kuna vitu vingi kwa asilimia kubwa watu wengi huwa wanavipunguza. Ndio maana unaonaga pia hata kwenye huko kwenye mitandao ya kijamii kidogo kuna kwa kumetulia tulia kidogo, vitu vinakuwa vimepunguzwa.
Tunapungua.
Na mara nyingi nimekuwa nikiona pia viongozi mbalimbali wamekuwa wanazungumza kwamba hiyo isiishie tu pia mwezi mtukufu. Iwe lifestyle.
Iwe lifestyle ya kila mtu.
Yes, iwe lifestyle ya kila mtu kwamba okay, kama umeweza kuyafanya hayo katika mwezi huu, kitu gani ambacho kinaweza kashindikana kufanyika siku zote?
Exactly.